Huenda ukawa si mtu pekee unayempenda Tiffah ama kupenda vitu ambavyo amekuwa akivifanya mtoto huyo kupitia kwenye mitandao ya kijamii na kuonekana kabisa vipo tofauti na umri wake. Tiffah amekuwa ni mtu ambaye anafanya mambo mengi sana, lakini pia amekuwa ni furaha kwa watu wengi sana. Amekuwa ni kipenzi cha watu. Hata ukijaribu kuangalia kwenye Instagram page yake unaona kabisa ni mtu ambaye ana influence kubwa, alafu ukizingatia ni mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 7. Mwaka huu hapa Agasti 6, nazungumzia mwezi wa 8 tarehe 6, Tiffah Dangote anatimiza miaka 7. Namzungumzia Tiffah yule yule ambaye unamfahamu wewe na kumpenda. Namzungumzia Tiffah kipenzi cha baba, kipenzi cha mama, kipenzi cha bibi. Namzungumzia Tiffah ambaye ni kipenzi cha wote, binti pekee wa Diamond Platnumz ambaye tunamfahamu kwa sasa. Pengine wapo wengine ila hatuwafahamu kwa sababu hata yeye pia kwenye Netflix, kwenye ile reality show yao alikiri kwamba huenda akawa na watoto 5 ama 6, lakini anaowafahamu ni hao wanne, na kati ya hao wanne na ambao sisi tunawafahamu binti pekee ni Tiffah, na tumeona namna ambavyo akipendwa zaidi na baba, tunaweza kusema kuliko watoto wote ambao anao Diamond Platnumz. Nazungumza hivi kutokana na kwamba Tiffah bado anaendelea kuwa furaha kwa watu wengi sana kutokana na vitu mbalimbali ambavyo amekuwa akivifanya na ni tofauti kabisa na umri wake. Leo hii Lulu Elizabeth Michael ameshindwa kabisa kuficha ya moyoni juu ya huyu mtoto pia. Namzungumzia Mama G, Mrs Majizo, mama yake na Genesis. Kupitia kwenye Instagram page yake amekiri anampenda zaidi mtoto huyu, na si mara ya kwanza kwake Lulu kusema kwamba anampenda huyu mtoto ama kusema kwamba anaipenda hii familia ya Zari. Mara nyingi sana amekuwa akikiri kwamba anapenda namna ambavyo Zari amekuwa akiwalea watoto wake, anapenda namna ambavyo Zari amekuwa akiwakuza watoto wake. Sometimes anasema anatamani hata G awe mkubwa, unaona, alafu wawe wana yani ile lifestyle ya Zari inayoifanya akiwa yeye na watoto wake, yani kwamba watoto wake umri aliokuwa nao, yani umri aliokuwa nao Zari na watoto wake na namna ambavyo wanavyoishi ni vitu ambavyo Lulu amekuwa akidai kwamba anavipenda zaidi. Na sometimes unakuta anamposti Zari, anaposti watoto wa Zari na kadhalika. Hiyo imekuwa ni kitu kimoja ambacho anakipenda, yani ni moja ya familia ambayo yeye inamvutia na kujifunza vitu vingi sana. Alisema anapenda malezi ya Zari kwa watoto wake. Alisema anatamani sana alee watoto mpaka kufikia ile stage bana, ama kufikia umri ule ambao wanakuwa wanaenjoy na kucheza pamoja. G wake bado ni mdogo kwa sasa hivi, lakini anatamani waweze kuwa yani makamo kama ya kina Tiffah, hivi ya kina nani wale wakubwa kina Pinto, Rafael, alafu wanavyoishi vile na mama yao. Leo hii tena Lulu amekuja na kitu kingine zaidi kusema moja kati ya watoto wa mastaa ambao anawapenda ni Tiffah. Na ni kwa nini Tiffah sio wengine? Na ndio maana nilivyoanza hii habari nimekuambia Tiffah amekuwa ni mtoto ambaye analeta furaha kwa watu wengi sana. Amekuwa ni mtoto ambaye ni mcheshi, ni mtoto ambaye anafahamu vitu vingi sana katika umri wa miaka michache aliyokuwa nayo. Moja kwa moja ni kueleze katika kile ambacho amekifanya Elizabeth Michael kupitia kwenye Instagram page yake. Unafahamu Lulu amekuwa na tabia ya kuzungumza na ndugu, jamaa na marafiki zake, wenyewe wanamuita mkwe. Mijadala kadha wa kadha huwa inaendelea kwenye Instagram page yake. Sasa kuna huyu ambaye alijikuta akimuuliza Lulu na kumwambia Mama G, mtoto gani mwingine wa celebrate anaye kuinspire tukimtoa G? Yani kwamba ni mtoto gani mwingine wa star bana, yani wa hapa Bongo ambaye ana kuinspire zaidi tukimtoa G, yani tukimtoa mtoto wako ni mwingine nani ambaye anakufurahisha zaidi, unampenda zaidi? Lulu akajibu akasema kuinspire na nini sasa? Of course kuinspire kuna vitu vingi sana vinavyofanya mtu inspire, vinavyofanya mtu aweze kukuinspire ama kukuadmire. Lakini alichokijibu akasema watoto wote nawafurahia na kuwapenda, ila Tiffah jamani ananimaliza. Akacheka, yuko na ndimu nyingi na pilipili kwa mbali, she's such a character.
Akaweka vimoji vya kucheka na vya makopa, yani kwamba anasema watoto wote anawapenda na kuwafurahia, lakini Princess Tiffah, mtoto huyu wa Diamond Platnumz na Zari, huyu huyu Tiffah ambaye anakufurahisha wewe na unayempenda, Lulu anakuambia kwamba naye anampenda zaidi, anamaliza, anamuinspire kwa vitu vingi sana, yuko na ndimu nyingi, yani yuko bana, alafu anakuambia yuko na pilipili kwa mbali, yani ndimu nyingi alafu pilipili kwa mbali, yani just imagine unakula kachumbari ama mboga ambayo iko na ndimu hivyo alafu pilipili kwa mbali, namna ambavyo ile taste yake unavyosikia. Na unaweza kuimagine hiyo taste yake hapo, alafu ndo uje kucompare na haya maneno ya Elizabeth Michael hapa, anakuambia Tiffah anamaliza, yuko na ndimu nyingi na pilipili kwa mbali, she's such a character. Yani ni mtoto ambaye ana vijitabia fulani hivi ambavyo vina inspire, si vibaya. Yes, yani ni mtoto ambaye amekuwa akitafsiriwa kwa mengi mazuri, kwa sababu katika umri wake huo, na ndio maana hata Lulu amekuwa akimsifu sana hata Zari katika malezi ambayo anawapatia watoto wake, especially huyu binti Tiffah. Sasa hivi katika umri wa miaka 7 huu ambao anakaribia kuutimiza mwezi wa 8, amekuwa akifahamu vitu vingi sana, na tumemwona ameanza kuwa na IQ mtoto huyu tangu akiwa na miaka 4, 3, mingapi huko. Tumemwona namna ambavyo alikuwa akielekea kuwa wa tofauti na watoto wengine, mpaka wengine wakawa wanasema jamani, mtoto wa nyoka ni nyoka, ama vya kurithi vinazidi, kwa sababu ukimwangalia Zari namna alivyo, ukiachana tu na lifestyle yake kichwani hapa, yani kuna baadhi ya vitu huwezi kabisa kumcompare na watu wengine, lakini pia ukimwangalia Diamond Platnumz ndo hivyo. Kwa hiyo hata Tiffah kuna vitu ambavyo amevichukua kwa baba, kuna vitu ambavyo amevichukua kwa mama. Tiffah ustaa upo kwake, akitaka hata kuimba anaweza, kucheza anacheza, kupika. Unamfahamu Zari ni mtu ambaye anapenda sana jiko. Zari yani mambo yote uyaweke pembeni, lakini jiko anapenda, na ndio maana hata akijaga huku Bongo unaona kabisa kwamba ma house girl wa pale kwa Diamond Platnumz wanakuwa wanapumzika. Nakumbuka kuna clip fulani hivi Zari alikuwa anaondoka kurudi South Africa mara tu baada ya kuja Bongo kwa siku kadhaa, ma house girl wa pale ama wafanyakazi wa pale nyumbani kwa I mean kwa Diamond, si kwa Mama Dangote, wakawa wanamwaga akiwa analia, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba Zari akija sisi tunapumzika, anakuwa anatufundisha vingi vya jikoni, tunakuwa tuko naye tofauti na watu wengine, kwamba yani ukiwa na house girl basi mtu anakuwa haushiki kabisa kitu ambacho kipo nyumbani, unaona, yani unakuwa haushiki kabisa, unajua kabisa house girl atafanya kila kitu. Lakini Zari ni mtu ambaye anapenda sana, labda tu akose muda, lakini anapenda sana kupika na nini, na ndio maana hata wakina Tiffah wamerithi kutoka kwake pia. Hata Esma Platnumz kuna kipindi Zari alivyokuja kwa anasema da, bora hata umekuja, kaka yetu atanenepa kidogo kuliko wengine waliokuwa wanamlisha vichipsi chipsi, kwamba walikuwa ni wavivu katika kumtengenezea maankuli kaka yake, kwa anajikuta tu anapewa vichipsi, anapewa vinini na mambo mengine kama hayo. Kwa kweli Tiffah, I mean kwa kweli Zari jiko analipenda. Na ukija kumwangalia mtoto Tiffah naye hadi aliletewa zawadi ya jiko na baba yake, zawadi la jiko lile alimpelekea baba yake yule Tiffah yule, alipewa zawadi ya jiko kwa sababu kuna vitu ambavyo ameonekana akiwa anavipenda tangu mdogo, na ni vizuri kujua kwamba mtoto wako ni vitu gani ambavyo anaviadmire ili uweze kumkuza kupitia hapo. Ukiachana na kupika, mambo ya upishi, mambo ya nini, Tiffah hata ukiangalia namna yake ya kuzungumza, kujieleza, unaona kabisa ni mtoto ambaye yuko very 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 yani intelligent, yani yuko na ni mtu ambaye very smart kichwani, na kijaribu kumwangalia ni mtoto ambaye kweli ana mambo mengi sana, kama ambavyo Lulu amesema, na ndimu nyingi na pilipili kwa mbali. Kwa ndivyo ilivyo. Tiffah amezaliwa Agasti 6, 2015, mwaka huu hapa anatimiza miaka 7, lakini tumemwona namna ambavyo alivyo. Na hata Mama Dangote pia amekuwa akikiri mara kadha wa kadha Tiffah ndiye binti ambaye ama ndiye kati ya wajukuu ambao anawapenda sana. Sio kukiri direct kabisa, lakini tumeona namna ambavyo hata watu wanasema Tiffah anafanana na Mama Dangote nini. Kwa hiyo hata yeye pia ni binti, yani ni mjukuu wake pekee wa kike, unajua. Sio pekee, yani ni kuna wale wakina watoto wa Esma Platnumz pia wawili, wote wale ni wa kike. Lakini huyu binti, amini huyu Tiffah amekuwa ni kipenzi chake zaidi, na watu wanasema pia anapendana naye.
Anampenda sana. Lakini ukija kwa Zari pia, bana, tena Zari ndo huyu mtoto sasa hivi ukimwangalia Tiffah unaona kabisa anafanana na mama yake. Kuna baadhi ya vitu, yani sio vitu, yani kimuonekano anaenda kwa mama, kwa baba pia kuna baadhi ya vitu ambavyo anafanana nao. Kwa hiyo iko hivyo, kwa anaendelea kuwa ni mtoto ambaye kweli kabisa kuna baadhi ya vitu ambavyo amevichukua kutoka kwa mama, amevichukua kutoka kwa baba, na ndiyo kitu ambacho inamfanya aweze kupendwa na watu wengi sana. Tiffah huyu huyu ambaye tunamjua sisi amekuwa ni mtu ambaye haachi mabando ya watu yakatulia. Yaani kuna siku aliposti video akawa anacheza cheza, yani akiposti tu clip yoyote akiwa anacheza cheza, watu pale kwambia jamani, hivi Tiffah wewe ndo kunifanya mimi nigande masaa yote kukaa hapa na kuirudia video hii, mtoto wewe wa miaka 7. Lakini ndio hivyo, mtu unajikuta unakaa unatazama kutokana na vitu ambavyo anakuwa akivifanya wewe mwenyewe unakuwa unapenda. Kuna wengine siku yao haiendi bila kwenda kwenye Instagram page ya Tiffah kuona amefanya kitu gani. Bahati mbaya amekuwa si mtu wa kuposti mara kwa mara, unafahamu eh? Yes, amekuwa si mtu wa kuposti mara kwa mara, japokuwa Instagram page yake ni moja kati ya page za watoto wa mastaa ambao wanakimbiza kweli kweli kwa followers. Anaweza kasema yeye ndo anaongoza, sababu ukiangalia wengine hawajafika hata kwenye million, lakini yeye sasa hivi ana milioni 3 followers na amewafollow watu 7 tu, wale ndugu zake wa karibu akiwemo mama yake, baba yake, mdogo wake Nilan na kadhalika, lakini na kaka zake wale wengine. Lakini ukija kwa followers wako milioni 3. Ni binti mdogo tu hivi wa miaka 7. Haya, wewe mwenzangu, miaka mingapi kwa Instagram na mpaka sasa hivi hata 1000 tu haujafikisha followers? Anyway, huyu ni Tiffah, na leo Lulu ametuambia kwamba yuko interested sana na Tiffah. Yani anampenda sana Tiffah, ni moja kati ya watoto wa macelebrity ambao wanamfurahisha, wanamaliza kwa sababu ya vitu kadha wa kadha ambavyo amekuwa navyo vya tofauti kabisa na watoto wengine. Na Lulu amekuwa akikiri mara kwa mara kwamba anapenda malezi ya Zari kwa watoto wake hao, amekuwa inspired, hata yeye pia anatamani watoto wake wafike kwenye vimo hivyo waweze kucheza naye na kadhalika. Anyway, achilia comment yako hapo. Je, nawe Tiffah ni moja kati ya watoto ambao wanakupendeza zaidi machoni pako kwa vitu ambavyo wanavifanya? Pengine utaniambia kwenye upande wa comment, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.